اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أحبنا في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea kuogelea katika neema mbalimbali. Miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazopatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Na kwa ajili hiyo ipo haja ya kukumbushana baadhi ya mambo muhimu kwa dunia yetu na akhera yetu, mambo ambayo inatakiwa tuyazingatie sana katika kipindi hiki cha mwisho wa Ramadhani. Awalan, jambo la kwanza, Ramadhani inaendelea. Ramadhani haijaisha na wala ubora wake haujapungua, bali ubora wa mwezi wa Ramadhani unaongezeka kwa kadiri mwezi wa Ramadhani unaposonga mbele. Kwa ajili hiyo, ipo haja kubwa ya mimi na wewe kuongeza juhudi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hiki cha mwisho wa Ramadhani, juhudi ambayo hatukuifanya katika kumi la kwanza wala kumi la pili wala masiku yaliyopita katika hili kumi la tatu. Inatakiwa tuweke juhudi kubwa katika wakati huu wa mwisho wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika kipindi kama hiki cha mwisho wa Ramadhani. Anasimulia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fi al-ashr al-awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghayrihi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi sana katika ibada katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani kwa namna ambayo alikuwa hajitahidi katika kumi la kwanza wala kumi.
Ubora wa mwezi wa Ramadhani katika masiku haya ya mwisho ya mwezi huu. Ndugu yangu katika imani, wewe ambaye ulijisahau na ukazembea katika masiku yaliyopita ya Ramadhani, haujachelewa, haujachelewa, bado unayo fursa ya kuingia katika kundi la watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewarehemu kwa sababu ya kuidiriki Ramadhani na wakaifanyia kazi vile inavyotakiwa. Bado unayo fursa ya kujitoa, ya kujikomboa kutoka katika kundi la watu wabaya, watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza vibaya kwa kauli yake aliposema, raghima anfu, ameangukia pua, amepata hasara yule ambaye dakhala alaihi Ramadan wa lam yughfar lahu, Ramadhani imeingia ikamkuta mpaka ikaondoka hali ya kuwa hajasamehewa. Bado unayo fursa ya kujitoa katika kundi hilo. Ndugu yangu katika imani, bado unayo fursa ya kujikomboa, kujiweka mbali, kujiacha huru na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, walillahi ataqau minan nar wa dhalika fi kulli laila. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani anayo ofa ya kuwaacha watu huru kutokana na moto wa Jahannam, yani fulani na fulani na fulani wao ni watu wa peponi, hawataingia tena katika moto wa Jahannam. Wadhalika fi kulli laila, na hiyo ofa ipo katika kila usiku wa Ramadhani. Bado siku zipo, bado siku zipo za mimi na wewe kujipinda na kujitahidi ili tuweze kuipata ofa hii, ili tuweze kuipata ofa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta kwetu sisi. Lakini kadhalika, ndugu yangu katika imani, bado unayo fursa ya kutafuta ule usiku, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesifia kwa kusema Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wenye cheo ni bora kufanya ibada ndani yake kuliko ibada itakayofanywa katika miezi 1000 kwa ukubwa ule ule na kiwango kile kile. Bado fursa hii tunayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, iltamisuha fil ayami alwitr, utafuteni huo usiku fi layali alwitr, katika ni usiku au katika usiku wa witri, kwa maana tarehe 21, 23, 25, 27 na 29. Lakini jambo la kufurahisha zaidi, imekuja riwaya ikionyesha ya kwamba usiku huo hupatikana zaidi katika haya masiku yaliyobakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iltamisuha fi sabia wal khamisa wat tasia, utafuteni huo usiku wa Lailatul Qadri katika usiku wa tarehe 25, 27 na 29. Na hizo siku bado tunazo, hizo siku bado tunazo, tunayo hiyo fursa ya kujipinda na kujitahidi kuweza kutafuta usiku huo. Thania, jambo la pili katika mambo muhimu ya kuzingatia kipindi hiki, ikiwa mtu atawafikishwa kuudiriki na kuupata usiku wa Lailatul Qadr, madha yafal, kitu gani afanye? Jambo la kwanza, akithirishe kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwake yeye. Jambo hili ameliashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoulizwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, ikiwa nimeafikishwa kuupata usiku wa Lailatul Qadr niseme nini? Mtume sallallahu Alaihi wasallam akamwambia, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, hakika wewe ni mwenye kusamehe sana, unapenda kusamehe, basi nisamehe. Hili ni jambo la kwanza, bali huwa a'dhamuha, ndiyo bora zaidi, ndiyo kubwa zaidi ambalo mtu anatakiwa adumu nalo pale atakapohisi kuwa nipo ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Jambo la pili, kathratu dua, kukithirisha kuomba dua zingine, biajli dunia wal akhirah, kwa ajili ya dunia yake na akhira yake. Huu ndio wakati bora wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadri hupitishwa mambo yote yenye hikma, mambo yote yenye hikma hupitishwa katika usiku huu. Wanawachuoni wakauita wakasema, katika usiku huu ndio hutokea lile tukio linaloitwa kitabatul qadari alhauli, uandishi wa qadari, uandishi wa mambo yatakayotokea mwaka mzima, uandishi wa mambo yatakayotokea mwaka mzima. Na miongoni mwa mambo yanayoandikwa katika usiku huo ni kuwa fulani ataumwa, fulani atapona, fulani atapewa riziki, fulani atanyimwa, fulani atapata ajali kadha, fulani atasalimika na ajali kadha. Basi huu ndio wakati sahihi wa kuinua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, niepushe na kadha na kadha na kadha, na nijalie kadha na kadha na kadha, kwa sababu ndio usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaandika makadirio ya mwaka mzima. Ndugu yangu katika imani, bado tunayo fursa ya kujitahidi katika kipindi hiki kilichobaki kwa ajili ya kuzipata kheri zote hizi ambazo tumezitaja. Barakallahu fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi واقتفى آثاره إلى يوم الدين. اللهم ألهمنا رشدنا، اللهم ألهمنا رشدنا، اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. أما بعد. Jambo la tatu ni kujiandaa kutoa zakatul fitri. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo Waislamu wengi tumelidharau. Baadhi ya Waislamu wanadhani ya kwamba zakatul fitri ni kwa ajili ya matajiri peke yao, na ya kwamba wao hawana wajibu wa kutoa zakatul fitri, hawana jukumu la kutoa zakatul fitri. Lakini wanasahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaeleza wajibu wa zakatul fitri alisema, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu wa kiume, wa muslima na Muislamu wa kike, saghirin wa kabiri, mtoto kwa mkubwa, hurrin wa abdi, mtumwa na mtu aliye huru. Kila mtu ana wajibu wa kutoa zakatul fitri. Wanawachuoni wakatoa maelezo wakasema, pale tu atakapokuwa anamiliki chakula cha kula mchana wa siku ya Idi na usiku wake, ile ziada itakayobakia basi anawajibika atoe zakatul fitri kwa maelekezo atakayopewa na mashehe wa mji wake.
Kwetu kila mtu anatakiwa azingatie jambo hilo, asijiweke katika kundi la kwamba mimi sina uwezo wa kutoa zakatul fitr, wakati katika akiba yake kuna pesa ameiweka kwa ajili ya mahitaji mengine ya kawaida tu ambayo sio ya lazima, ambayo sio ya lazima. Na muda wa kutoa zakatul fitri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati bora wa kutoa zakatul fitri ni baada ya salatu subhi ya siku ya Idi, mpaka pale watu watakapokuwa wanakaribia kuswali swala ya Idi. Wakati huu ndio wakati bora wa kutoa zakatul fitri, lakini inaruhusiwa kutoa siku moja kabla au siku mbili kabla. Inaruhusiwa kutoa siku moja kabla au siku mbili kabla, lakini haifai kutoa zakatul fitri baada ya swala ya Idi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula, atakayetoa hiyo zakatul fitri kabla ya swala ya Idi basi itakuwa ni zaka iliyokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman addaha ba'da salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, atakayetoa baada ya swala ya Idi basi itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, na wala haitohesabika kuwa ni zakatul fitri. Kwa kujitahidi kufanya maandalizi ya kutoa zakatul fitri tangu leo hii. Na wanachuoni wanasema kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula cha kutolewa katika zakatul fitri kiwe na sifa mbili: kiwe ni chakula ambacho kinapendwa sana katika mji na kinatumika sana katika mji. Ndio mashehe wa mji wetu wakasema chakula hicho ni mchele, chakula hicho ni mchele, na wala usiwe ni mchele kwa duni sana, na wala hakuna ulazima wa kutoa mchele wa gharama sana. Kwa mtu atatoa kulingana na familia yake ambayo anaihudumia, na kama atapata mushkili wowote, mashehe wapo atawaona, atauliza namna gani ya kutoa hiyo zakatul fitr. Lakini tujitahidi sana kufanya maandalizi ya utoaji wa zakatul fitr. Jambo la nne na la mwisho, kuna baadhi ya bid'a ambazo zinanasibishwa na Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Nimeona huu ni wakati sahihi wa kukumbushana au kufahamishana kwa wale ambao hawafahamu. Na katika bid'a maarufu sana ni swala ambayo inaitwa kafaratun lima fatani min as-salawat, ni kafara ya swala zilizonipita na mwaka mzima. Wakaonekana baadhi ya watu katika baadhi ya misikiti, ikiisha Ijumaa, yani ikiisha swala ya Ijumaa, watasimama wataswali rakaa nne, rakaa nne hizo kwa tahiyatu moja mwishoni. Katika rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha watasoma inna anzalnahu mara 15. Katika rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha watasoma inna a'tainaka mara 15, wakiitakidi ya kwamba ukiswali swala hii inaziba mapengo yote ya swala ambazo hukuziswali mwaka mzima. Kwanza, swala hii inaonyesha wazi kuwa ni swala ya watu wavivu wa kufanya ibada, ni swala ya watu wavivu wa kufanya ibada, na haswa hilo linathibitika katika hadithi walioitunga kuhalalisha swala hii. Wanadai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man fatahu salatu, yule ambaye atakayepitwa na swala yoyote, fi umrihi, katika umri wake, walam yuhsiha adaduha, na ikawa hajadhibiti idadi ya hizo swala ambazo zimempita. Inawezekanaje mtu ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, alafu apitwe na swala nyingi kiasi kwamba asijue idadi yake? Kwa wakasema ikiwa atapitwa na swala nyingi kama hiyo na hajui idadi yake, basi mtu huyu ataswali rakaa nne katika Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani, basi itakuwa imeziba mapengo yote, mapengo ya swala zote ambazo hakuziswali katika mwaka mzima. Hadithi hii ni hadithi ya uongo, ni hadithi iliyo Ibada ndani ya miezi mingine akitarajia ya kwamba Ijumaa ya mwisho atakuja kuziba mapengo ya swala zote, afahamu ya kwamba jambo hilo halipo katika sheria, jambo hilo halipo katika sheria ya Uislamu, bali anatakiwa ajitahidi kufanya ibada katika miezi mingine kama vile ambavyo alikuwa akijitahidi kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.